Sasa nilikuwa kwenye kipindi ya nafasi ya mwanamke katika Uislamu, nilikuwa na mtangazaji sikio, nilikuwa na Makata rahimahullah, ameshafariki, alikuwa anaitwa Makata. Sasa ikapigwa simu kutoka mkoa mmoja, radio wakati ile radio Qur'an ilikuwa inakwenda mbali, wallahi ilikuwa inakwenda mbali sana. Ikapigwa simu, akaambia shekhe, kuna simu hapa, tupokee tumsikilize msikilizaji. Kupokea, akaambia shekhe, samani, mimi nipo makaburini, lakini nimesogea mbali na kaburi, kuna nini? Akaambia hapa maiti anaelekezwa kibla, anageuka, anakataa kuelekea kibla. Huo mkoa sitaki kuutaja na wilaya ilikokuwa, lakini ninayo kifuani mwangu. Maiti anaelekezwa kibla kama wanavyozika Waislamu. Yule maiti anageuka mwenyewe kama ungo dishi vile, kila akigeuzwa hivi anapelekwa. Sasa wale walikuwa kaburini wakati wanazika, sasa wakatoka wakaondoa ile shuka iliyofunikwa pale, akamwambia shekhe, maiti anakataa kuelekea kibla. Mnasemaje? Maiti anakataa kuelekea kibla. Basi akaambia hebu mgeuzeni. Basi watu wakasogelea karibu na kaburi. Sasa wakawa wanaambia jamani, mkisogelea kaburi linaweza likavunjika hilo tena, itabidi kuchimba lingine. Haya, akageuza. Shekhe akamwambia ambaye alikuwa anasimamia mazishi, mgeuzeni. Akageuzwa kibla yule maiti, akamwambia mwacheni, mwekee mawe huku nyuma, si maanake maiti wa Kiislamu sana analia ubavu wa kulia, akawekewa mawe. Basi akamwambia hebu mwacheni. Basi yule maiti mwenyewe alikuwa anageuka namna kama kuna mtu ameshika nini remote, amegeuka mwenyewe akakipa kibla mgongo. Imamu akasema mzikeni hivyo hivyo, kibla yake ipo huko. Watu wakafukia. Je, dhambi gani? Anakosa gani? Allahu a'lam. Kwa ndugu zangu, sala hivi sasa katika nguzo ambazo zimepuuzwa sana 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 ni sala. Tujitahidi kusali ndugu zangu.